Kwa niaba ya uongozi wa Yanga uliopita, kamati ya utendaji iliyopita, ambapo leo nashukuru na nimefurahi kwamba niko na makamu Fredrick Mwakalebela, niko na mjumbe Kamugisha na mjumbe Rupia na wengine ambao walikusudia kuja, lakini bahati mbaya majukumu yamekuwa ni mengi. Ni jambo muhimu ambalo tunafanya leo tu kwa sababu hii ndio misingi ya utawala bora, na kama alivyosema rais wa klabu, klabu hii ilikuwa haijawahi kufanyiwa hesabu stahiki, hesabu katika maana ile ya ukaguzi ambayo inakubalika. Kwa hiyo moja ya ahadi zetu katika zile ahadi tano, ahadi namba 4 ilikuwa utawala bora, na mojawapo ilikuwa inahusu masuala yote ya uendeshaji wa klabu, lakini mwisho zaidi ni masuala ya accountability, masuala ya uwajibikaji kwenye mapato na matumizi ya fedha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa wenzangu ambao tulikuwa nao kwa kazi kubwa ambayo tuliifanya, na niwachukue tu kidogo kwenye historia. Sisi na wenzangu tulichukua klabu ilikuwa kwenye mazingira magumu sana. Mazingira ya bakuli, bakuli halitoshi, hali ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu wa kamati ya utendaji tuliopita kwa kukubali wakati ule katika mazingira yale kuchukua fomu na kugombea uongozi wa klabu. Na siwezi kushindwa kuzungumzia furaha yangu kwamba tulianza na wenzangu hawa katika mazingira ambayo ilikuwa lazima mtu ajitolee. Tulianza sisi wenyewe kukopeshana pesa ile wiki ya kwanza. Leo timu inataka kusafiri, inabidi mchangishane, mtu akopeshe klabu, tulipe, tusogee. Lakini kama hiyo haitoshi, itakumbuka mechi ya kwanza ilikuwa na Lipuli baada ya uchaguzi. Mimi nilikwenda Iringa, tulikuwa na mechi na Lipuli pale tukafungwa 2-0. Sasa baada ya mechi klabu ilikuwa haiwezi kutoka hotelini kwa sababu inadaiwa. Sasa hayo ndio mazingira ambayo klabu tuliikuta. Lakini kwa kupambana na kwa kushirikiana na wenzetu tumefikia mahali pale. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana GSM. Tulianza sisi uongozi mwezi Mei au Juni 2019 na GSM alianza kuingia mwezi wa 11. Kwa miezi mitatu baada ya kuingia madarakani alikuja kutusaidia. Kwanza alianza na ile pesa ya kwanza kwenye ile kubwa kuliko yeye pamoja na Rostam. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kushukuru sana support ambayo tumepewa na Ghalib Said Mohamed. Ametushika mkono kwa miaka yote ya mitatu ya uongozi wetu. Kila tulipokwama tulimkimbilia na hakuchoka. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Sport Pesa ambao tuliwakuta pale kama wadhamini wa club, waliendelea kutusaidia hata pale ambapo tulikuwa tumeishiwa pesa nje ya wakati wa kulipwa, walitulipa. Lakini pia nimshukuru sana Rostam Aziz. Alitusaidia, alitoa pesa kutusaidia katika kuendesha shughuli za klabu kila siku. Mwisho sio kwa sababu ya umuhimu, ni Mzee Bakhresa au Azam. Mnakumbuka tulisaini, nafikiri hapa tulisaini mkataba wa bilioni 41, na alikuja kusaidia sana kuongeza mapato ya klabu kwa kila mwezi. Kwa hiyo niseme tu uongozi wa kwetu hatuwezi kusema tulifanya yote peke yetu. Ni msaada mkubwa ambao tumepewa na Sport Pesa kama mdhamini mkuu, of course bodi ya ligi kwa kile ambacho utakao tupatie, Rostam pamoja na Mzee Bakhresa, lakini pia bila kusahau wanachama, kwa sababu umetusaidia sana sisi kuonekana tumefanya kazi kubwa baada ya kukubali na yale ambayo tukusudia kufanya. Na makubwa makubwa ambayo tulikuwa tumeahidi ni matano. Kwa kifupi tu tuliahidi kuleta umoja katika muda wetu wa uongozi, na nyinyi ni mashahidi. Toka tumeingia madarakani mwezi wa 10, mwaka 2019, mwezi Mei, Juni, klabu imeendelea kuwa na amani mpaka leo. Sio jambo rahisi, na uweze kuongoza taasisi hii bila kuwa na amani. Kwa hiyo hilo tumelisimamia. Lakini la pili ilikuwa ni transformation. Nakumbuka tunaandika hii ahadi ya pili ya transformation, wengi walijua tutaangukia pale, lakini I'm very happy kwamba tumefanikiwa. Lakini na lenyewe pia tulifanikiwa kwa sababu ya support kubwa ya GSM ambaye alikubali kusaidia kuwalipa wale washauri ni nani hawa La Liga pamoja na ile klabu ya Sevilla. Kwa hiyo bila mchango wake pengine tusingefikia huku. Kwa hiyo tulipata mwongozo mzuri, tulishiriki wenyewe ndio, lakini kwa sababu ya support ya GSM. Lakini ahadi yetu ya tatu ilikuwa ni masuala yale ya utawala bora.
Tumeyafanya mengi katika kipindi hicho. Ndio kwa mara ya kwanza Yanga ikatangaza tenda ya jezi na vifaa vingine, ajira zilikwenda kwa utaratibu ule, na leo hii ni ushahidi. Kukamilisha audit report sio jambo rahisi, halijawahi kufanyika kabla, lakini tumelifanya. Tumejenga misingi ya kwamba sasa klabu hii lazima iaminike. Itaaminika na wanayanga wenyewe, itaaminika na wadhamini na itaaminika na watu wengine ambao wanapenda maendeleo ya mpira. Lakini ahadi yetu ya nne ilikuwa ni kutengeneza timu imara, timu shindani. Tumefanikiwa. Mwaka jana tumeweka rekodi ya kuchukua kile ambacho tuligombea, matokeo yake, na leo mimi na imani na wenzangu tuna imani kwamba kwa uongozi huu mpya ile rekodi ya mwaka jana na mwaka huu itaendelea, na tunaona dalili zipo. Kwa hiyo tuna imani kwamba mwaka wa pili huu tutachukua kila kitu. Tumeshaanza tayari na ngao ya jamii, na imani ligi kuu tutachukua na pamoja na kombe la ile la FA. Lakini la mwisho kubwa zaidi ilikuwa ni masuala ya kusimamia mipango yote ya klabu. Tulikuwa na mipango mingi, kubwa ilikuwa ni ule ujenzi wa kituo cha michezo cha Kigamboni, lakini pia ilikuwa ni eneo la wapi? La Kaunda. Sisi kama viongozi ambao tumepita muda wetu, tulikubali kwamba maeneo yote mawili ni muhimu, lakini tulishauri uongozi mpya kwamba eneo la Kaunda lipewe kipaumbele ndio lifuate eneo la wapi? La Kigamboni. Kwa nini Kaunda? Kwa sababu hii ni klabu pekee ambayo ina klabu na ina uwanja, ina eneo la kujenga uwanja. Kwa hiyo mkiweza kufanikisha hilo, mtaingia kwenye historia ya uongozi wa klabu hii, kwa sababu ni jambo ambalo lilishashindikana, lakini tuna imani kwamba kwa uongozi wa kwenu mtaanza kwanza na Kaunda, kwa sababu tuna facilities, tuko katikati ya mji, itakuwa ni chanzo kikubwa cha mapato, either iwe ni mazoezi au ni mechi. Kwa hiyo tuna imani hilo linaendelea, na nimeshukuru kwamba michoro iko tayari, na sisi tunaombeni kwamba mfanikishe ili tuweze kwenda salama. Kubwa zaidi la mwisho ni masuala haya ya transformation. Tumeanza tumejenga msingi, tunaona fahamu, lakini kazi kubwa zaidi kwenye transformation ni kupata wanachama na mashabiki. Ile ni eneo ambalo mimi na wenzangu tungetaka tuwashauri mliwekee kipaumbele, kwa sababu kama unavyoona hapa kwenye ripoti na mapato na matumizi. Sasa kama wanachama hawashiriki vizuri, utakuta matumizi ni makubwa kuliko nini? Kuliko mapato. Lakini sisi kama Yanga tuna rasilimali ya watu. Mimi baada ya kustaafu na miezi 4 sasa, nazunguka nchi nzima na kote nahamasisha umoja, nahamasisha usajili wa wanachama na mashabiki. Huwa nawapa hesabu rahisi tu kwamba tukiwa na wanachama 300,000 wanaolipa 24,000, hiyo ni bilioni 7.2. Tunapata kirahisi tu na watu wapo. Tukiwa na wanachama 500,000 na kila mwanachama kalipa 12,000 ni bilioni 6. Kwa hiyo bilioni 13 tuna uwezo Yanga kutengeneza wenyewe, na kwa namna tukifanya namna ile tutapunguza gharama za uendeshaji wa klabu. Mpira ni gharama, kwa hiyo naombeni tu. Ninachokiona mikoani ni kwamba Yanga tuko wengi lakini hatujawafikia. Kwa hiyo ni vyema kamati ile inayohusika na masuala ya usajili, watu wanasubiri, na mimi niwapongeze pia kwamba mmeweza kuwa sasa na mtambo na kutoa kadi papo kwa papo. Sisi ndio tulishindwa, lakini at least uongozi wenu umefanya vizuri. Sasa tutumie nafasi ile ya kupata kadi papo kwa papo kwa kuweza kwenda zaidi kwa wanachama. Wako wengi. Mimi nimeingia jana Dar es Salaam kutoka mikoani, wako wengi wanasubiri. Kwa hiyo ushauri wetu tu ni kwamba tujitahidi tufanye yale, tukute wanachama. Mimi na imani pesa wanachama wanayo itatusaidia sana hata kwenye ujenzi huo wa uwanja. La mwisho, mimi tena nirudie kuwashukuru uongozi ambao nilikuwa nao kwamba tulijitolea katika mazingira magumu. Leo hii tumetengeneza msingi ambao tuna furaha kwamba na ninyi wenzetu mmesimamia kwenye misingi ile. Tuna imani tutakwenda pamoja na sisi, mimi na wenzangu, we are more than ready kushirikiana ninyi saa 24. Tuko tayari, na nashukuru saa hizi mmechukua makamu, anaendelea na zoezi la kuhamasisha usajili wa wanachama na mashabiki, na imani wanachama wengine hapo wapo, mkitaka mwatumie. Mimi nafanya kazi hiyo na huwa nakwambia, nakupa ripoti kwamba nakwenda mikoa fulani nafanya hili. Kwa hiyo uongozi uliopita tupo. Kama mtatuhitaji kwa namna moja au nyingine, tuko tayari kusaidia bila kuombwa kwa jambo lolote, sababu hii klabu ni ya kwetu na sisi tumeondoka bila kinyongo. Tuko pamoja. Tumeondoka mwaka mmoja kabla muda wetu wa uongozi. Tungekuwa na watu wa tamaa, tungesema tuondoka lini? Mwaka kesho mwezi kwa Juni.
Lakini tukasema hapana, katika misingi ya utawala bora tumeondoka mwaka mmoja kabla. Kwa hiyo tumeondoka, sisi hatuna kinyongo na uongozi, sisi tuko tayari kushirikiana na uongozi wa kwenu, mtutumie mtakavyohitaji. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wanayanga, na klabu haiwezi kwenda kuongoza klabu hii ni pesa nyingi, na ile pesa wanachama tunao na mashabiki. Kwa hiyo ombi langu tuko wanachama na mashabiki, tujitahidi kwa kila njia, tujisajili, aidha uwe mwanachama au uwe shabiki. Na uongozi safari hii umejitahidi, unatoa kadi papo kwa papo. Kwa hiyo kama hilo swala likitokea, ratiba ikitoka, basi tuwaunge mkono viongozi ili kusimamia klabu hii iwe ni kazi rahisi. Asanteni sana.